Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na islahu nafsi wal qalbi, kuitengeneza nafsi na kuutengeneza moyo. Anasema ala lmari an yasaa fi islahi sariratihi wama bainahu wa baina rabbih, ni juu ya mtu kuhangaika katika kutengeneza siri yake na yale yaliyo kati yake na kati ya Bwana wake. Kwa nini nizungumzie kutengeneza nafsi na moyo? Kwa sababu ni katika mambo ambayo leo yamesahauliwa. Watu wengi leo wanashughulika na kutengeneza dhahiri nje, hawashughuliki na kutengeneza batini, kutengeneza ndani ya nyoyo zao na kutengeneza nafsi zao. Kwa hiyo utamuona mtu ana sura ya ucha Mungu, anapenda mambo ya Mungu, anahangaika na mambo ya Mungu, lakini hayo huyafanya kwa nje, lakini ndani yake utakuta ana mambo mengine kabisa ambayo sio hayo yanayoonekana. Muonekano wake ni wa kidini, lakini huko ndani hamna dini katika moyo wake. Kwa hiyo anasema msemaji, ni juu ya mtu kuhangaika kutengeneza siri yake na kutengeneza yale yaliyo kati yake na kati ya Bwana wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahsana fima bainahu wa baina Allah kafahu Allahu ma bainahu wa baina nnas wa man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu. Anasema mwenye kutengeneza vizuri yale mambo yaliyo kati yake na kati ya Mwenyezi Mungu humtosha yeye kati ya yale mambo yaliyo kati yake yeye na kati ya watu. Na mwenye kutengeneza siri yake, basi Mwenyezi Mungu humtengenezea dhahiri yake. Kwa ndugu zangu watazamaji wangu, ni vizuri mtu katika uhai wake atengeneze sana siri yake, amuogope sana Mungu akiwa yuko peke yake, afanye ibada sana akiwa yuko peke yake. Usionyeshe kwa watu kama unamuogopa Mungu sana ukiwa pamoja na watu, na usionyeshe kwamba wewe ni mfanya ibada sana ukiwa na watu, kwa sababu huenda ukayafanya hayo baadaye yakaishia kuwa ni ria. Na mtu mmoja alisema kumwambia Umar ibn Abdul Aziz, akamwambia idhni ya amira almu'minin, hebu nipe mawaidha wewe kiongozi wa waumini. Faqala, akasema idha kana Allahu maka faman takhafu anta, ikiwa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe utamuogopa nani wewe? Faqala zidna, akamwambia nizidishie. Faqala, akasema idha lam yakun llahu maka faman tarju, ikiwa Mungu hunaye wewe utamtarajia nani? Akasema wa idha lam yudrikuka birahmatika, asipokudiriki Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, birahmati faman tarju rahma, unatarajia rehema kwa nani wewe? Kwa ndugu zangu, tutengeneze siri sana kuliko kutengeneza dhahiri zetu. Kwa macho hayatoshi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.